Tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe na jimbo la Vwawa, naomba swali lao 348 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe kwa kujenga majengo mawili, ikiwa ni jengo la huduma za uchunguzi wa maabara ambalo limefikia 98% na jengo la huduma za wagonjwa wa nje, yani OPD, ambalo ujenzi umefikia 96%. Majengo haya mawili yanatarajiwa kuanza kutoa huduma ifikapo mwezi Julai mwaka huu 2021. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza ujenzi wa jengo la huduma za afya ya uzazi pale pale ambapo utakamilika mwezi Februari 2022 na kiasi cha shilingi bilioni 5 kimetengwa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo.
Mheshimiwa Hasunga,
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ambayo yanatoa matumaini kwamba hospitali hii sasa itaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, ili hospitali iweze kuanza kufanya kazi inahitaji matayarisho ya kuwa na vifaa tiba vya kutosha vikiwemo ultrasound, x-ray na vinginevyo vyote. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba inapofika Julai vifaa hivi, vifaa tiba vitakuwa vimeshapatikana ili wananchi wa mkoa huu waweze kuanza kupata huduma? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ujenzi wa majengo haya mawili ambayo ameyasema umechukua muda mrefu sana kutokana na mfumo uliokuwa unatumika wa force account ambao haukuleta tija sana kwa sababu ya usimamizi hafifu. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba majengo yaliyobaki sasa wanatumia mkandarasi badala ya force account ili yakamilike kwa viwango vinavyokubalika?
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Gwajima.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Japhet Hasunga kama ifuatavyo. Kuhusu upatikanaji wa vifaa tiba hivi ikiwemo x-ray, ultrasound na vingine vyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinaanza Julai, napenda kumhakikishia kwamba tayari tulishapewa fedha, MSD inaendelea na manunuzi na ufuatiliaji unafanyika, na x-ray itakayokuja na ultrasound tumelenga kuelekeza kwenye hizi hospitali kubwa ambazo tayari zimeshakamilika kwa ajili ya kuanza huduma. Aidha, kwa sababu swali lingine la pili la nyongeza ni kuhusu mfumo huu wa force account kuchukua muda mrefu, ni kwa sababu gani tusihamie kwenye utaratibu wa mkandarasi? Naomba kulichukua hili nikaangalie mara baada ya kabla ya bunge hili kuisha, nitafika pale mimi mwenyewe nikaone uhalisia wa kasi jinsi unavyoendelea sasa hivi kwa ajili ya kufanya maamuzi hayo ambayo ameyapendekeza. Asante.
Asante sana.